Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, alafu tutasoma pia Waefeso 5:21 mpaka 29. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Kabla ya kusoma tuombe. Mpenzi Baba yetu wa thamani na Mungu wetu, tumekuja mahali hapa kwa ajili ya jambo kuu sana ambalo linapita katika historia yote ya ulimwengu, sababu tangu mwanzo ulimuumba mwanaume na mwanamke, na wewe daima katika nyakati zote umekuwa ukimrejesha mkeo kwako mwenyewe, mkeo aliyeanguka. Sasa Baba, tuko mahali hapa tena kwa ajili ya jambo kama hilo, kivuli chake. Tunaomba basi baraka zako ziwepo mahali hapa. Tunaomba Roho wako atawale mahali hapa. Tembea katikati yetu ukapate kubariki kila jambo ambalo litafanyika mahali hapa, na Roho wako pekee atawale. Tuomba katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Okay, mstari wa 24 Mwanzo 2. Chukua maiki twende wote, kwa sababu therefore shall a man leave his father and his mother
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake,
and shall cleave unto his wife,
naye ataambatana na mkewe,
and they shall be one flesh.
nao watakuwa mwili mmoja.
Amen. Mungu awabariki. Tutaenda kwenye Waefeso. Kwenye Waefeso naomba nyinyi mkae. Naomba muwe waheshimiwa, mkae. Tunaposoma kutoka kwenye Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 mstari kuanzia wa 21 mpaka 29 nitasoma hapo. 21. Submitting yourselves one to another in the fear of God.
Mkijikabidhi wenyewe moja kwa mwingine katika kumcha Mungu.
Hii ndio maana nilitaka tusome zote. Huku kuna mapungufu kidogo. Amen.
Sawa.
Submitting yourselves one to another.
Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Sasa.
Soma tafsiri wewe. Submitting yourselves one to another in the fear of God.
Hali mkijikabidhi kila mmoja kwa mwingine katika kumcha Mungu.
Unaona hata hiyo God hamna hapo, kuna Kristo. Yani Mungu pale si paswa iwe Mungu, yani maana wamejivuruga. Hata hiyo kunyenyekeana tutaelewa baadaye. Lakini ndio maana nikasema tusome zote mbili. For the husband is the head of the wife,
Kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe,
even as Christ is the head of the church,
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
and he is the savior of the body.
naye ni mwokozi wa mwili.
Therefore, as the church is subject unto Christ,
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo,
so let the wives be to their own husbands in everything.
vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Husbands, love your wives, even as Christ, who also loved the church
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa,
and gave himself for it,
akajitoa kwa ajili yake,
that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word,
ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno,
that he might present it to himself a glorious church.
apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila.
Mbona kama unasoma kwa hofu?
That he might present it to himself a glorious church.
Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo
Au, endelea, endelea.
apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi,
Sawa. That he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish.
apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
So ought men to love their wives as their own bodies.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
He that loveth his wife loveth himself.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe,
For no man ever yet hated his own flesh,
maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote,
but nourisheth and cherisheth it,
bali huulisha na kuutunza,
even as the Lord the church.
kama vile Bwana naye anavyolitendea kanisa.
Mungu aongeze baraka kusomwa kwa neno lake. Bwana awabariki sana. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Kwa muda mfupi tuzungumze kidogo kuhusu the right kind of husband and wife.
Aina sahihi ya mume na mke.
Amen. Tuzungumzie kuhusu aina sahihi ya mume na mke. Bwana awabariki sana. Amen. Juu ya hayo maandiko tuliyoyasoma hapo. Kwenye hayo maandiko tukirudi pale kwanza kwenye Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili, pale Mwanzo sura ya pili kuna kitu ambacho tumekisoma pale mstari ule wa 20 na ngapi? Mwanzo sura ya pili mstari wa 24. Therefore shall a man leave his wife and his father and his mother,
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake,
and shall cleave unto his wife,
naye atambatana na mkewe,
and they shall be one flesh.
nao watakuwa mwili mmoja.
Mungu awabariki sana. Nao watakuwa nini?
Mwili mmoja.
Mwili mmoja. Kwa hiyo kusudi la mume na mke, yaani tunapowaoza watu, amen, tunatarajia kuona hao watu wakiwa mwili mmoja.
Mmoja.
Bwana awabariki sana. Hilo ni jambo la muhimu, tunatarajia kuona hao watu wakiwa mwili mmoja. Amen.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amina.
Amen. Okay. Sasa kwa kawaida sio kila mwanaume na mwanamke wanaoishi pamoja ni mume na mke. Amen. Kuwa mume na mke, kuishi pamoja hakufanyi mume na mke. Amen.
Amen.
Anaweza tu akawa mwanaume na mwanamke wanaoishi pamoja na kuzaa watoto, wasiwe mume na mke. Kuwa mume na mke kuna sifa zake.
Amen.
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 Kama tu vile mtu yoyote kama mimi hapa, eh? Sawa. Naweza nikawa mfanyabiashara, lakini sasa mimi sio mfanyabiashara. Lakini kwani na mimi si ni binadamu, naweza nikafanya biashara? Ila mpaka niwe na sifa ya kufanya biashara ndio niitwe mfanyabiashara.
Ndio.
Japo na mimi ni mtu, lakini mimi si mfanyabiashara. Nikiwa nafanya biashara wataniita mfanyabiashara. Kwa hiyo na mume naye akifanya yale anayompasa mume ndio tunamuita mume. Kama anafanya mauzauza ambayo mwanaume hapaswi kufanya, ni mwanaume tu. Vivyo hivyo mke lazima afanye yale ambayo mke anafanyaga, ndio anakuwa mke. Akiacha anapoteza kuwa mke. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mwanaume na mwanamke wanaweza wakaishi pamoja, wasiwe mume na mke, kwa sababu hawaishi kama mume na mke.
Ndio.
Amen.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa hiyo tukishakubaliana kwamba mume na mke ni sifa, ni maisha. Kuwa mume ni maisha na kuwa mke ni maisha. Ni maisha. Ili useme huyu ni mume wangu ni maisha. Huyu ni mke wangu ni maisha. Yale maisha yanamfanya awe mume. Na tutaziona hizo sifa, ndio maana nataka kuzungumzia kuhusu mume sahihi na mke sahihi, au namna sahihi ya mume na mke. Mungu awabariki sana. Okay. Na unajua mambo ya mume na mke ni siri kubwa sana. Paulo aliyaita siri. Wazia kuhusu Adamu. Adamu alikuwa akitembea akiwa kwa nje anaonekana yeye, lakini ndani yake kuna mkewe. Maana mkewe alitiwa muhuri ndani yake.
Amen.
Amen. Na siku Mungu akamlaza Adamu usingizi mzito kama alivyomlaza Jere, akavunja mihuri. Alipovunja muhuri kikatoka kitu. Mkewe akatoka ndani yake. Mke anakuwa yuko kwa kawaida sealed ndani ya mwanaume. Hamwezi kumuona mpaka muhuri uvunjwe.
Amen.
Amen. Kristo alikuwa na mkewe, lakini alikuwa anatajwa yeye, anaonekana yeye tu. Lakini moja ya siku mihuri ulipovunjwa, mkewe anaonekana. Hiyo ni kusema madhihirisho ya mihuri ni mke kuonekana.
Amen.
Kwa Jere, leo muhuri wako umemalizia muhuri wa saba bila shaka. Tutakapokuwa tunaendelea, mihuri yote sita imeisha na wa saba udhihirisho wake ni kuonekana kwa bibi harusi.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo unaweza ukawa mume, mwanaume usiwe mume, ukawa mwanamke usiwe mke, lakini mnaishi pamoja na watoto, mnazaa. Kuzaa na mtu hakumaanishi ndio mumeoa, ndio mume na mke. Hata wahuni wanazaaga. Hata wahuni wanazaa. Amen. Sasa hapa kuna issue. Unaona kule mwanzo pia tulisoma ya kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake, alafu ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa jambo la kwanza, mwanaume pale panasema mtu ni mwanamume. Nani anasema ataambatana na mkewe? Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Moja.
Mungu awabariki sana. Amen. Ukiliangalia hapo unaona kwamba wazo la kuanzisha familia linaanzia kwa mwanaume. Amen. Ni mwanaume ndiye anayeanza kuacha ili aambatane na mkewe. Kusudi zima linakuwa kuambatana na mkewe. Sasa kama tungesoma maandiko zaidi, mwanamke alipokosea aliambiwa tamaa yako itakuwa kwa mumeo na mumeo atakutawala. Mnakumbuka hiyo? Si ndio eh? Hivi ni kusema mwanaume ni mtawala wa mkewe. Kwa binti yeyote anapoolewa, hey, naomba mnisikilize mimi ndio muhimu kuliko hapa, neno ndio muhimu saa hizi, neno sio hasa mimi, neno. Kwa naomba na maharusi muangalie huku. Huku ndio kuna Mungu. Huko pembeni mtapotezwa. Mungu awabariki sana. Binti yeyote anayeenda kuolewa anapaswa ameweka kichwani kwake mpaka moyoni kwamba mimi sasa, kuanzia sasa naenda kutawaliwa. Natulia hilo likolee. Yaani anaenda kufanya nini? Amepata mtawala. Bwana awabariki sana. Eh? Amepata nani? Mtawala. Kwa hiyo anaenda kutawaliwa. Kwa hiyo lazima anaenda kutawaliwa ajipange kutawaliwa. Hawaendi kuwa sawa. Hapa hakuna siasa, hawaendi kuwa. Neno la Mungu haliwezi kuvunjwa na siasa.
Hawaendi kuwa sawa, anaenda kwa mtawala wake akatawaliwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo lazima ajipange kwenda kutawaliwa. Hiyo hata ibilisi sauti yangu inatosha. Hapendi hiyo kitu shetani, ndio maana analeta usawa wa 50 kwa 50, hataki watawaliwe. Amen. Anapaswa mwanamke awe ameweka mawazo yake sawa sawa. Mapepo ya Beijing kwanza yachukue, atupe porini. Umenielewa? Atambue jambo moja ya kwamba neno la Mungu lilisema mumeo tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Amen. Chochote unachotaka utakipata kuanzia kwa mumeo. Chochote unachokitamani anzia kwa mumeo. Na huyo mumeo atakufanya nini? Wewe ujipange kutawaliwa. Amen. Kwa hiyo mke halisi, aina bora ya mke, aina sahihi ya mke ni yule anayetambua ya kwamba mimi nina mtawala, mimi ni mtawaliwa.
Amen.
Amen. Kwa lazima ajipange kwa ajili ya hilo jambo, kwamba anaenda kwenda kufanya nini? Tawaliwa. Ni sawa? Tarudi kwa mwanaume muda sio mrefu. Kwenye Waefeso tulikosoma panasema wanawake, women submit yourselves. Hilo neno kusubmit na kuobey ni mawili tofauti. Kuobey ni kutii, lakini kujisubmit ni kujikabidhisha, ni kujimilikisha. Haleluya. Pia jambo la pili, mwanamke anapaswa mke bora anayejua kwamba anataka kuwa mke, sio mwanamke anayekaa na mwanaume. Sizungumzii kuhusu wanawake wanaokaa na wanaume na kuzaa nao. Hapa nazungumzia kuhusu mke. Mke anaenda anajikabidhisha, anafanyika mali ya mtu mwingine, anakuwa amejipanga, anajisubmit. Haleluya! Tunatafuta aina inayofaa ya mke na mume. Kwa tumeanzia huo upande wa mke. Kwa lazima ajisubmit, awe kitu tunaita submissive kwa mmewe.
Amen.
Amen. Tuko pamoja? Sikiliza, kama tutaiangalia hilo neno la kujisubmit. Kwenye tuiangalie hilo neno la kujisubmit, tafsiri yake hasa inakuwaje? Bwana wabariki. Tuko pamoja mpaka saa hizi au tumeanza kuchoka? Hapa tunashughulika na swala la mume na mke sahihi. Aha, okay, sawa. Nimeelewa. Nilikuwa kisehemu changu ambacho nilitafuta tafsiri ya hilo neno kilikuwa kimenikimbia. Sasa nimekipata. Sikiliza. Hiyo maana ya wanasema hivi, hiyo hali ya kujisubmit, submissiveness ni hali au tabia ya mtu kuwa mnyenyekevu, kutii au kukubali kuongozwa na mamlaka. Amen. Kukubali kuongozwa na mamlaka, maelekezo au mapenzi ya mwingine. Hapo ndio nataka kutilia mkazo. Kuongozwa na mapenzi ya nani?
Ya mtu mwingine.
Sisi huwa tunaimba nyimbo kwa sababu ya Ukristo, tunaimbaga nyimbo, mapenzi yangu yavunjike, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yangu yafanye nini? Yaani jambo na mambo naweza nikawa kweli ndio mapenzi yangu kabisa, lakini nayaombea mimi mwenyewe yavunjike ili ya mume wangu Kristo yasonge mbele. Na sisi tunapooana ni mfano wa Kristo na kanisa lake. Kwa hiyo mwanamke huyu anapaswa kujipanga, kujisubmit, kujikabidhisha Umbali huo wa kukubali mapenzi yake baadhi, na niseme yote, ili mradi tu neno la Mungu litaweka timazi. Sio kila jambo ambalo mwanaume atasema hata kama halitoki kwenye neno. Mungu abariki sana. Kwa sababu hapo itabidi akimbilie kwa mume mkubwa. Kwa sababu ni mkeo lakini ana mume mkubwa. Anaitwa Kristo. Bwana abariki sana. Amen. Wanasema katika ndoa au mahusiano mara nyingine hutumika kuelezea mwenzi anayechagua kumruhusu mwenzake kuongoza katika maamuzi fulani. Na hii ni katika yote, mke au utii katika mambo yote. Hii inaweza kuwa kwa hiari na kwa makubaliano ya pande zote. Bwana abariki sana. Kwa hiyo huyo ni aina fulani ya mke ambaye mimi namzungumzia. Sasa kwa hiyo kama hivyo ndivyo ilivyo, lakini tuna upande mwingine wa mwanaume. Mwanaume amepewa wajibu wa kupenda. Enyi waume wapendeni wake zenu kama vile kumpenda, kama vile Kristo naye alivyolipenda kanisa hata akautoa uhai wake kwa ajili ya kanisa, sio? Kwa hiyo wajibu wa mwanaume ni kupenda. Amen. Kwa hiyo mtu anayetaka kuoa, mwanaume anayetaka kuoa, haleluya, anatuambia ya kwamba nimetafuta mtu ambaye kwa huyo nitaonyesha ulimwengu Kristo huwa anapenda vipi kanisa lake. Amen. Yaani kuanzia unapooa mke umetangaza hadharani kwamba wewe ndiwe utakuwa shahidi wa Kristo anapendaje kanisa lake. Na kiwango ni kumpenda mpaka kifo. Yaani uko tayari kutoa uhai yeye apone kama italazimu. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Hivi tuko kwenye harusi kweli? Eh? Mbona kama Bwana awabariki sana. Mbona kama mna huzuni? Sitaki watu wenye huzuni, nataka wenye furaha. Huzuni yenyewe nayo ni majanga. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo mwanaume anapaswa kupenda. Upendo ndio unaofanya kazi. Huu upendo ndio unaotumika kutawala. Kwa hiyo tuliposema mwanaume atamtawala mkewe, lazima huyu mwanaume ajue ya kwamba utawala wenyewe sio ubabe, sio vitisho, sio kufoka, sio kutishia. Utaua nyumba. Nyumba haiwezi kuishi kwa kutishana, kwa kukoromeana. Hakuna. Hiyo sio maana yake. Ule utawala wenyewe, mwanaume atamtawala mkewe, atakuwa mtawala wa mkewe. Amen. Amen. Inamaanisha atampenda sana mkewe. Haleluya. Na upendo huo ndio utakao kuwa utawala. Yaani ni utawala wa upendo. Ngoja niende ndani zaidi, sijui nisemeje. Ni utawala unaotokana na upendo. Yaani kwa maneno mengine, nikilileta upande unaofurahisha kwa wanawake, huyu mwanamke tuliyesema ya kwamba lazima ajitayarishe kwenda kutawaliwa, kwa maneno mengine tukizama ndani zaidi, ajitayarishe kwenda kupendwa. Ajitayarishe kwenda kufanya nini? Kwa sababu kitakachomtawala ni upendo, sio vitisho kwamba sikiliza, unajua mimi ndio kichwa, lazima unisikilize. Hiyo haisaidiagi, wala hiyo haiendi popote. Utasema bure kwamba mkeo ni uzao wa nyoka, kumbe ni mtakatifu, ni mteule. Mke hatawaliwi kwa kutishwa, anapendwa mpaka mwenyewe anafurahia utawala wa aina hiyo. Kwa nyenzo yenyewe ya kutawalia ni upendo, brother. Ndio maana nasema wapendeni wake zenu Kiasi ambacho mko tayari kufa kwa ajili yao. Hebu niambie, tuwe tu wa kweli. Kama mwanamke yoyote akigundua ya kwamba mumewe anampenda kiasi ambacho yuko tayari, yani kuliko mkewe awe katika shida, yuko tayari afe, huyo mwanamke ataleta jeuri? Atatoa wapi mwanaume kama huyo mwingine? Lazima atakuwa na utii. Kwa hiyo utii wenyewe unazaliwa na upendo, kwa sababu mwanaume ndiye mwanzilishaji. Unampenda mkeo mpaka anafika sehemu sasa hana namna isipokuwa lazima ajikabidhishe kwako, kwa sababu kwako anahisi ni salama. Uko tayari kufa kwa ajili yake, kwa nini asihisi yuko salama? Lakini wakati wewe anakuona kwamba wewe ni mtesi, hawezi kuwa mtii, atashindwa. Mungu awabariki sana. Amen. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo mzigo wote kwa ujumla wake umewekwa juu ya nani? Juu ya mwanaume kuanzisha mambo na kuyaendeleza, kwa sababu yeye ndiye mtawala, lakini nyenzo ya kutawalia ni upendo. Kristo alitupenda kwanza kabla sisi kumpenda, na alitupenda na hali zetu, na hata sasa sio kwamba hatukosei, lakini anatupenda hivyo hivyo. Na hiyo ndio sababu daima tutaendelea kumtii, kwa sababu yeye anatupenda bila sababu. Na vivyo hivyo katika nyumba. Amen. All burden is put upon man's shoulders. Mzigo wote umewekwa kwa.
Mzigo wote umewekwa juu ya mabega ya mwanaume
Amen. Sasa hebu tusome kidogo kutoka kwa nabii. 62:01:17, presuming.
kudhania.
62:01:17. Nabii anasema hivi, para 261. Nabii anasema, and if you don't truly love your wife.
Na kama humpendi mke wako katika uhalisia,
No. And ngoja nisome kirefu ili upate vizuri muktadha.
okay.
And if you don't truly love your wife better than any other woman in the world.
Na kama haumpendi mke wako hasa kuliko mwanamke mwingine yote ulimwenguni,
Natulia kidogo hapo likolee. Kama humpendi mkeo vya kutosha, amen, kuliko mwanamke mwingine yeyote ulimwenguni, amen, she is not yet there. There is something, there is something wrong.
Basi kuna kasoro.
If you don't love your husband,
Kama humpendi mme wako,
if you trip on him and don't live the right kind of life, unamtendea vibaya na
kama unampendea vibaya na hauishi maisha yaliyo sahihi,
there is something wrong.
kuna kasoro mahali.
That's right.
Hiyo ni sawa.
She will not,
Yeye hata
hatakuwa. They will not be, they will, okay. Alikuwa anazungumzia kuhusu watu kama hawatamtii Kristo, je, watakuwepo katika ufufuo? Ndio akatolea mfano wa hiyo huyo mume na mke. You might have married him,
huenda ukawa umemuoa,
you are living honorable to him, that's fine.
unaishi kwa uaminifu kwake,
That's fine. I appreciate that.
hilo unalithamini.
You should do that as a lady,
Inakupasa kufanya hivyo kama bibi au kama mwanamke muungwana kwa ajili ya watoto wako na ninyi wa wanaume kwa wake zenu.
mwanamke muungwana, for your children and you men to your wives. That's right, you should do that.
Hiyo ni sawa, inapasa mfanye hivyo kiheshima.
Honorable. Mungu awabariki.
Amen.
Kama kulikuwa tunazungumzia hiyo ya Kristo, anasema but in the resurrection that will not be her.
Lakini katika ufufuo yeye hatakuwa ndiye.
Tuiache hiyo. Kwa hiyo mwanaume anapaswa ampende mkewe kuliko mwanamke yoyote ulimwenguni. Hii ni muhimu sana. Haliishii tu hapo juu juu. Amen. Kama inakupasa umpende mkeo kuliko mwanamume yoyote, mwanamke mwingine yoyote ulimwenguni, jambo la muhimu kabisa, Hilo jambo linapaswa kuonekana kwa vitendo, sio lisomeke kwenye maandiko. Amen.
Amen.
Sio tu linasomeka kwenye maandiko, lakini liwe maisha. Ionyeshe ya kwamba kweli unampenda. Na sio hivyo tu, anataka kusikia. Bwana abariki sana. Anapaswa kuliona likitendeka na kulisikia pia ukilisema.
Ndio. Amen.
Amen. Na tunaposema mwanamke mwingine yote ulimwenguni ni pamoja na mama yako. Nimewahi kuwasikia watu wanamwambia mkewe, sikiliza, huwezi kujilinganisha na mama yangu. Mama yangu amenitaabikia sana. Unajua huyu hana akili, ni pumbafu kabisa. Mwanaume yeyote ambaye anatambia mama yake kwa mkewe, huyo ni zezeta.
Hiyo ni kweli.
Si ungeoa mama yako sasa? Huyo ni zezeta. Mkeo anapaswa ajue ya kwamba, mnisamee kwa hilo, kwamba ana ubora kwako kuliko mama yako.
Amen.
Hilo natulia kidogo. Najua linaweza wengine wenye mitazamo mibovu, ndio ukweli, lakini yaani huo unabaki kuwa
Kweli.
ukweli, si ndio? Na vile vile mke na wazazi wake anapaswa ajue kwamba mumewe ni nambari 1 kuliko baba yake na mama yake. Kama hiyo amwamini, nyie sio Wakristo, ni makafiri.
Hiyo ni kweli.
Mtu yote asiyeamini hiyo ni kafiri.
Mm. Amen.
Mke ni nambari 1 na mume ni nambari 1.
Amen. Amen.
Wengine wote come second. Wengine wote wanakuja wa pili.
Mm.
Ndio sababu maandiko yanasema atamwacha baba yake na mama yake, alafu atachanja mbuga na mkewe.
Amen.
Atakatiza mitaa na mkewe, hakuna mama yake hapo wala babake.
Amen.
Na mke anataka ajue hivyo kwamba mimi ni wa thamani kuliko mwanamke mwingine yoyote ulimwenguni, bila kujali ni nani, ni shangazi, ni mdogo wake, ni dada, ni nani, hakuna
Mm.
baba, hamna.
Mm.
Mwisho wa maneno.
Amen.
Huyu mwanaume anayemtawala mkewe, umenielewa? Kwanza kumbuka, siku tu mwanaume anapomuoa, tunapofungia ndoa hapa, tukasema sasa tunatangaza ya kwamba ni mume na mke tangu sasa. Unajua kinachofanyika? Mamlaka yote ya wazazi yanakatwa pande zote mbili juu yao. Kuanzia saa ile, hiyo ni familia inayojitegemea yenye mamlaka kamili, sovereignty.
Ndio.
Haiingiliwi na mtu mwingine yeyote,
Mm.
wala hailazimiki kufata masharti ya upande wowote.
Amen.
Kuanzia saa hiyo biashara imeisha.
Mm.
Hawa wanapaswa watembee peke yao, wapendane, tuwaone. Kazi yetu sisi ni mashuhuda wa kuona mume na mke wakiishi, si jambo jingine, si kuwaelekeza.
Amen.
Ngoja nishushe rungu nyingine kali zaidi. Hata wazazi hao pande zote mbili, kuanzia ndoa inapofungwa hapa, wala sio washauri tena wa watoto wao.
Amen.
Hiyo inaikala vibaya.
Eh.
Hata hao wazazi kuanzia saa hiyo sio washauri tena wa hao waliooana.
Amen.
Mshauri wao kuanzia saa hiyo ni Bwana Yesu Kristo,
Amen.
na yeye ana utaratibu wake.
Amen.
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 Kwa hiyo wakiwa na jambo lolote la kindoa hawaendi kwa wazazi, huo ni ukafiri.
Hiyo ni kweli.
Wakiwa na ishu yoyote inayotatiza ndoa yao wanaenda kwa mchungaji wao,
Amen.
wakitafuta msaada wa Yesu Kristo aliyewafungia ndoa, aliyesema waachane na wazazi waambatane wenyewe.
Amen. Amen.
Hey, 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 hey. Ushauri wa wazazi unakoma leo.
Amen.
Kuanzia leo mzazi sio mshauri tena. Labda wa biashara, yani kwa mfano wewe unafanya biashara ya kuuza maua Ulaya au unauza ndege au nini, alafu unapata ushauri sema baba huwa anafanya biashara ya kuuza maua. Okay, baba hebu nielekeze vizuri kuuza maua, mtaji shilingi ngapi? Hayo mambo mnaweza mkazungumza. Hayo hatuwakatazi. Au baba samani, kwenye kile kiwanja unafikiri tufanye fanyeje? Tujenge jenge. Hayo mambo ya kijamii hayo endeleeni. Lakini yanayohusu ndoa, never you. Msiende kwa baba wala kwa mama wala kwa nani. Hata hao wanaitwaga sio wasimamizi. Wasimamizi. Biashara yao inaishia hapa. Kazi yao ni moja tu, kufuta jasho. Wanafuta jasho siku ya harusi. Baada ya hapo shughuli yao imekoma.
Ndio.
Hawana nafasi tena kusikiliza makelele ya wazazi. Muulize Branham, aliua mke na mtoto kwa sababu mama hataki akaende kwa kundi la watakatifu wanaojiviringisha. Mama mkwe hataki. Akasema basi tusimkwaze mama mkwe, kapoteza mke na mtoto. Si ndio hivyo?
Ndio.
Mnasimama peke yenu.
Amen.
Na Mungu. Ili hata wazazi kama nao walisimama vizuri waseme hapa kweli tulizaa, wafurahie. Lakini kama nao walisimama vibaya wapate pa kujifunza, waone aibu. Natamani hii ningepiga kelele dunia nzima inisikie.
Amen.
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 Ukishajenga huo msingi, hamna kelele za kusema si wifi alichonganisha, si na huyo wifi huyo katoka wapi? Yaani alipenyea dirisha gani? Alipenyea dirisha gani? Nani alipenya dirisha gani mpaka akapata nafasi ya kuingia kwenye ndoa yenu? Shida mtakuwa mnayo wenyewe. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Kwa hiyo mke halisi anajua vizuri sana mambo yake yanapaswa yaendeje. Mume halisi anajua mambo yanapaswa yafanyeje, yaendeje. Mume anamtawala mkewe kwa upendo. Upendo ndio nyenzo ya kumtawalia. Bwana awabariki sana.
Amen.
Amen. Okay. Twende na nukuu nyingine kidogo. Mke kwa kawaida, mke na mume. Hebu tumuulize Mungu. Mungu aliumba watu wa nini? Tumuulize hilo swali vizuri, atuambie. Aliumba watu wa Mungu. Mungu aliumba watu, alikuwa anataka nini? Alikuwa anahitaji watu wa kumtekea maji? Mungu aliumba watu kwa sababu anasema alikuwa anataka ushirika. Si unamuona Edeni alikuwa anakuja? Anataka watu wanaofanana na yeye, wana wazo moja, wanafanana, wana mambo yanayopatana. Wawe na ushirika, wazungumze mambo yao katika level yao. Mungu aliumba mwanadamu kwa ajili ya fellowship. Ukiuliza watu wengi wanakuambia Mungu aliumba watu wamwabudu. Si ndio? Sawa. Kuabudu ni sehemu ya fellowship, ni sehemu ya ushirika. Na mume na mke lengo lao wanaoana ili wawe na ushirika mmoja kwa mwingine. Wawe na mambo yao ya pamoja na mambo yao ya faragha na ushirika. Fellowship. Tumsikie nabii. 64 03 19, Calling Jesus on the scene.
Kumuita Yesu kwenye tukio.
64 03 19 para 31. No. Acha hiyo kwanza. Come to this one. Acha hiyo kwanza, chukua 60, futa hiyo kwanza. Chukua 60 06 11, 60 06 11 B fellowship.
Kama mnafikiri kwamba nimechukua muda mrefu, mnataka ni mahubiri kiduchu ya dakika 3 tufunge ndoa waende. Neno linapaswa kuchukua nafasi ya kwanza. Hata hivyo tulikubaliana saa 4, mimi saa 4 nilikuwepo hapa na mumechelewa. Kwa hiyo nina haki ya kusonga mbele. Mungu awabariki sana. 53 paragraph. Now, fellowship comes by love.
Sasa ushirika huja kwa upendo.
Ushirika unaletwa na nini? Upendo. And love requires fellowship.
Na upendo unahitaji ushirika.
Kwa hivyo inategemeana. Ili ushirika uje unahitaji upendo. Na upendo ukishakuja unahitaji ushirika.
Na upendo.
Kwa hiyo upendo hauwezi kuishi mbali na ushirika. Upendo na ushirika nao ni mume na mke. If you love your wife,
Kama unampenda mke wako,
you have just got to get with her,
inakupasa uambatane naye
kukaa naye au kuwa naye, sawa?
au kuwa naye
Kuambatana naye tu ni sawa. And talk with her.
na kuzungumza naye.
Yaani uwe na muda wa kuzungumza na mke wako. Watu wengi hawana muda wa kuzungumza na wake zao, wako busy. Muda walionao sana sana, mke akitokea anasema, na kwa sababu ya ubabe hata hawana ujasiri wa kuitana majina mazuri mazuri, sweetie, love na nini, wanaitana baba fulani. Baba fulani, ehe, unasemaje? Kabla hata hajanani. Unasema, yani baba fulani, ehe, unasemaje? Kwa hiyo anaishiwa pozi hata kabla hajawasilisha mada. Kutakuwa na ushirika hapo? Eh? Si anajua ni balaa, yani haiwezekani. Na yote yanatokana na msongo wa mawazo wa maisha na mawazo. Watu wengine wana msongo usio na sababu. Wanafikiria hela inaleta furaha. Hela haijawahi kuleta furaha. Wataka wawe busy kupata hela nyingi kwamba zitaleta furaha nyumbani, hazileti. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ndio. If you love your wife, you have just got to get with her and talk with her.
Kama unampenda mke wako, basi itakupasa ukae naye na uongee naye.
If you love your friend,
Kama unampenda rafiki yako,
you have got to get with him and talk to him.
itakupasa ukutane naye na mzungumziane.
And if you love God, there is got to be a basis for fellowship.
Na kama unampenda Mungu, lazima kuwepo na msingi wa ushirika.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima uwe na muda wa kuzungumza. Na wakati mwingine mazungumzo yenu yanaweza sasa, hapo ndio mwanaume anapotakiwa apply upendo. Mnanielewa? Kwa sababu huenda ushirika wenu mke akawa ana ushirika ambao wewe haukuvutii sana. Amen. Mungu awabariki.
Ndiyo.
Anataka mzungumzie aina fulani ya gauni jipya lililotoka Kariakoo na wewe huna interest. Lakini akubidi ukubali ushuke kwenye hiyo level mzungumzie gauni. Akuulize unaonaje lile lenye michirizi michirizi, useme wewe kwani unaonaje? Maana saa nyingine huyajui, sasa usijifanye tu lile ni baya. Unasema wewe unaonaje? Sasa ndio maana mimi nikakuuliza. Anasema lakini ni vizuri kwanza labda kuna lile fulani lile ukilivaa linakupendezaga sana. Liko kama lile. Kwanza ajue kwamba wewe unatambuaga akipendeza. Hiyo kitu muhimu sana hiyo. Inaweza kusababisha ugali ukaongezewa viungo. Lazima atambue hiyo. Si, hebu ngoja niwaambie jambo. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya nani?
Ya mwanaume.
Ni kwa ajili ya Mungu.
Hapana.
Mungu hajawahi, hiyo nasemaga sehemu zote. Mungu hajawahi kuhitaji wanawake. Natulia kidogo. Ni Biblia sio mimi. Na ni Biblia lazima tubaki nayo. Mwanamke aliumbwa kwa ajili ya nani? Mwanamume. Kama aliumbwa kwa ajili ya mwanamume, jambo kubwa sana ambalo ni kilele mwanamke atalifurahia ni kuona ya kwamba anapata kibali, yani amekubalika.
Yaani mwanaume mume kamkubali. Yaani furaha yake ni kuona amekubalika. Hapo anafurahi sana. Kwa hiyo lazima umuonyeshe ya kwamba umemkubali. Mambo gani tena? Sorry. Bwana awabariki sana.
Ngoja nitoe.
Amen. Lazima mwanamke aone kama mke wewe umuonyeshe ya kwamba umemkubali, hawezi kuwa na furaha. Amen. Anataka athibitishe hilo.
Ndio.
Amen. Mume naye anataka vile vile mwanamke mke amuone ya kwamba yule ndio simba wake. Hayo ni mambo ya muhimu, lakini yanasemwaga sana. Kwa hiyo sina jipya hapo. Hapo sina jipya. Hayo mmesikia sana. Sina jipya. Ngoja niendelee na mambo ambayo nabii amesema. Amen. Kwa hiyo kunahitajika ushirika. Ushirika ni muhimu sana. Na kwenye ibada kama hizi pia tunakumbushana. Sasa nipe sasa ule ambao tuliacha 64 03 19. 64 03 19. 31 paragraph. Anasema, you know, you men,
Najua ninyi wanaume,
if you are the right kind of a husband,
kama wewe ndiye mume sahihi,
kama wewe ni aina sahihi, there is no woman in the world
wewe ni aina sahihi ya mume. Hakuna mwanamke yeyote duniani
that you love like your wife.
ambaye unampenda kama unavyompenda mke wako.
Kwa hiyo ni kipimo. Kama ili nijue mimi ni mwanaume sahihi au sio sahihi. Kipimo anasema kama wewe ni sahihi, hakuna mwanamke unayempenda kuliko mkeo. Sasa kama simpendi, kama kuna ambaye nampenda kuliko mke wangu yupo, kama yupo, manake mimi si mume sahihi. Mbona imekaa vizuri tu?
Ndio.
Tunajipimia hapo vizuri tu.
Amen.
Na kuwa sio mume sahihi.
Sahihi.
Kama nina mwanamke mwingine ambaye nampenda kuliko mke wangu, mimi si mume sahihi.
Ndio.
Na kupenda ni nini? Watu wengi wanafikiria kupenda ni kufurahia. Hapo ndio tunajidanganya. Kumpenda mtu sio kumfurahia. Mtu yoyote yule anayekufurahisha utamchekelea. Kupenda kunaambatana na pamoja na mambo yanayoumiza, lakini unapanda juu, unayavuka. Huko ndio kupenda. Kama kupenda kwako ni mpaka tu akufurahisha, akikuudhi si mke, ni mbwa. Wewe si aina sahihi ya mume. Mume sahihi anapenda mke awe amemchanganya au amemfurahisha, anampenda vile vile. Na akimchanganya anatafuta namna ya kumrudisha mahali sawasawa bila kumuumiza.
Amen.
Hiyo ndio maana ya kupenda. Kupenda sasa, vitu vya kupenda vya kufurahisha si viko vingi tu. Kupenda kunakozungumziwa hapo sio kufurahishwa, ni pamoja na kukerwa sometimes, kuvurugwa. Unavurugwa mpaka chakula hakiendi, lakini unatafuta tiba kurudisha hali sawa. Huyo ndio tunasema ni mwanaume sahihi. Haleluya. Light. Mungu awabariki. Hiyo ndio kupenda. Tunapozungumzia kupenda hatumaanishi mtu anayekufurahisha. Amen. Kama anakufurahisha basi huyo anakutumbuiza. Amen. You know, you men, if you are a right kind of husband,
Unajua nyinyi wanaume, kama nyinyi ndiye aina ya waume sahihi,
there is no woman in the world that you love like your wife.
hakuna mwanamke yoyote duniani unayempenda kama unavyompenda mke wako.
Unajipimia hapo, mimi ni mume sahihi au la. Lakini nikasema haimaanishi hata kuchanganya. There might be other women might be more fairer.
Yawezekana kukawepo na wanawake wengine ambao ni warembo zaidi ya mke wako.
Ehe, hiyo tusidanganyane. Yaani hatunataka tuwe wa kweli. Huenda kukawa na wanawake wengine ambao ni warembo, yaani wewe ukiangalia unasema kwa hakika yule ni mrembo, si ndio? Lakini unasema urembo wake upotelee mbali kwa sababu upendo wangu ni kwa huyu. Kwa hiyo badala yake unajifurahisha na kile kirembo kwa mkeo. Yaani unapaswa uwe kipofu usiyeweza kuona. Amen. There might be other women might be more fairer.
Yawezekana pawepo na wanawake wengine ambao ni warembo zaidi.
There might be women that would be a prettier women
Yawezekana wapo wanawake wengine warembo zaidi
and so forth.
na kadhalika.
But something, if you really love your wife,
Lakini kama wewe kweli unampenda mke wako,
there is something in there that you don't notice.
kuna kitu fulani ndani mle ambacho hukitazami au ukioni
Ukioni au ukitazami, okay? What she looks like.
namna
Yani uoni jinsi anavyoonekana. Yani hata kama miguu yake akitembea anatembea hivi, lakini ulishampenda, umempenda tu. Hicho hunotice, yani hilo huoni. Wanasema jamani, miguu imepinda nini? Unasema nani kapinda miguu? Sijawahi ona mimi. Yaani wanaoona kapinda miguu acha waone majirani, sio wewe. Amen. Yeah. You don't notice what she looks like.
wewe wala huoni vile anavyoonekana, unampenda na hujui kwa nini, lakini unampenda tu.
You love her. And you don't know why. But you love her. And women, you the same to your husband.
Na wanawake nyinyi pia kwa ume zenu vivyo hivyo unapenda.
You love. And you young girls to your boyfriends.
Na ninyi wasichana vijana kwa marafiki zenu wa kiume, wavulana kwa wasichana,
Wa kiume. Boyfriends to girlfriends. If you have met that person that you know you love,
kama umekutana na mtu huyo ambaye unajua kwamba unampenda,
there is something in there you know you love them.
kuna kitu fulani ndani mle ambacho unajua kwamba unawapenda.
Amen. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa namalizia hapa alafu tuende kwenye zoezi muhimu. Lakini hapa ninakomalizia pana umuhimu mwingine mzuri sana. Hapo utaniwekea andiko la ngoja ni hebu nione ona kama hii sio yenyewe. Aha. Hebu niletee andiko la Isaya 22:22 hapo kwenye Biblia. Isaya 22:22 na 22 inasema hili andiko mtaona ni namna gani linaweza kuingia kwenye mambo ya ndoa hata hivi. Anasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake. Ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake. Ufunguo wa mamlaka ya Daudi, wa ufalme wa Daudi, nitauweka begani mwake. Yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Isaya 22:22. Inatosha. Tuko pamoja? Ha? Sawa. Sasa nenda kwenye ujumbe maswali na nyakati saba za kanisa. Sijui utafanyaje kwa sababu haina paragraph. Lakini wakati wa Philadelphia labda utanitafuta kwa maneno ninayosoma. Amen. Twende.
Now it says in Isaiah 22:22,
Sasa inasema katika Isaya 22:22
and the key of the house of David will I lay upon his shoulder.
kwamba ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka mabegani mwake,
Amen. So he shall open and none shall shut.
hivyo atafungua na hakuna atakayeweza kufunga,
And he shall shut and none shall open.
naye atakifunga hakuna atakayeweza kufungua.
The Spirit uses the... Sasa tunaingia kwenye nabii anachokisema baada ya hayo maandiko. Amen. The Spirit uses this Old Testament reference
Roho anatumia rejeo hilo la Agano la Kale
concerning the Lord Jesus Christ
kumuhusu Bwana Yesu Kristo
and his ministry in the church.
na huduma yake katika kanisa.
What the key of David signified at that time is mere shadow.
Huo ufunguo wa Daudi ulichomaanisha katika wakati huo ni kivuli tu
Yeah. Which is now fulfilled in Jesus standing in the midst of the lampstands.
ambacho sasa kinatimilizwa na Yesu anapokuwa amesimama katikati ya vile vinara vya taa.
It has to do with our Lord after his resurrection and not his earthly pilgrimage.
Inahusiana na Bwana wetu baada ya kufufuka kwake na sio katika safari yake hapa duniani.
Nataka tuone hivi vinahusiana vipi. Naomba tuwe macho kwa sababu namaliza. Namaliza ndio niko mwisho. Sawa? Kwa hiyo hiyo swala la ufunguo kuwekwa juu ya mabega, nabii anatuambia hivyo. It has to do with our Lord after his resurrection and not his earthly pilgrimage.
Inahusiana na Bwana wetu baada ya kufufuka kwake na sio katika safari yake hapa duniani.
But what does this key signify?
Lakini ufunguo huu unamaanisha nini?
The answer lies in the position of the key.
Jibu linapatikana katika ile nafasi ambayo ufunguo umewekwa.
Aha. Pale pahala ufunguo ulipo panatupa jibu. It is not in his hand.
Ufunguo hauko mkononi mwake,
It is not worn around his neck.
wala haujazungushiwa hapo shingoni mwake,
Haujavaliwa shingoni. It is not placed in the hands of the men, of other men.
wala haujawekwa mikononi mwa watu wengi, wanaume wengine.
Oh, the verse could not be saying that he alone has the use of that key.
Vinginevyo maandiko asingeweza kusema kwamba yeye peke yake ndiye ana matumizi ya ufunguo huo,
For he alone opens and shuts.
kwa sababu yeye peke yake ndiye anayefungua na kufunga.
Amen.
Amen.
And no man has that right but Jesus himself.
Na hakuna mwanaume yeyote mwenye haki hiyo isipokuwa Yesu Kristo mwenyewe.
Kufungua na kufunga.
Amen.
Isn't that right?
Je, hilo si ni sawa?
But where is the key?
Lakini ufunguo uko wapi?
It is on his shoulder.
Uko begani mwake.
But what does shoulder have to do with it?
Lakini bega lina uhusiano gani na jambo hilo?
Read Isaiah 9:6.
Soma Isaya 9:6,
And the government shall be upon his shoulder.
na serikali yote itakuwa mabegani mwake.
Amen.
Amen.
Mamlaka yake au serikali yake itakuwa mabegani mwake. But what does this mean?
Lakini hili linamaanisha nini?
The answer is this.
Jibu ni hili.
The phrase government upon his shoulder
Ule msemo serikali juu ya mabega yake
comes from the wedding ceremony of the East.
inatokana na zile harusi za kule mashariki.
When the bride has been committed to the groom, she takes off her veil
Wakati bibi harusi anapojikabidhisha kwa bwana harusi, anavua lile shera lake
and he places it over the groom's shoulders.
na kuliweka juu ya mabega ya bwana harusi.
Amen. Signifying that
Ikimaanisha kwamba
not only is she under his dominion,
si tu kwamba yuko chini ya himaya yake,
that she has transferred her rights to him.
lakini pia amehamisha haki zake zote kwa mwanamume huyo.
Amen.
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 Mwanamke anahamisha haki zake zote, anazihamishia kwa nani?
Mwanaume,
Kwa mumewe. Anakuwa chini ya himaya ya mumewe na anahamishia haki zote kwa nani? Kwa mumewe. That he is the head,
kwamba yeye mwanaume huyu ndio kichwa,
but also that he bears the responsibility
lakini kwamba pia anabeba jukumu
and the care,
na matunzo,
and that he and he alone.
na kwamba yeye na yeye peke yake.
Hey, Mungu awabariki.
Amen.
Huyu mwanamke anapochukua shela yake akaiweka kwenye bega la mwanaume, anasema ya kwamba mimi niko chini ya himaya yako, haki zangu zote zimehamia kwako, na wewe peke yako. Sikiliza, atafanya nini? And he and he alone,
Na yeye na yeye peke yake, hakuna mtu mwingine hapo,
no one else, no other man, no pastor, no bishop, no parent, no neighbor, no relative
hakuna mwanaume mwingine hapo, hakuna mchungaji hapo, hakuna askofu hapo, hakuna mzazi hapo, hakuna jirani hapo, hakuna ndugu yoyote wa kimwili.
has any right and responsibility. No, bado tulikuwa hatujafika huko.
No other man.
No other power,
Hakuna nguvu nyingine,
mamlaka nyingine, no other power
hakuna mamlaka nyingine
has any right,
yenye haki
amen, and responsibility.
na wajibu,
Yaani kuanzia saa hiyo hakuna mtu, hakuna mamlaka, hakuna nani mwenye wajibu na yeye. Amen. And that,
na kwamba
beloved, is the key of David.
huyu mpenzi wapendwa, huo ni ufunguo wa Daudi.
Huo wapendwa, huo ni ufunguo wa Daudi. God being sovereign, God being sovereign,
Mungu akiwa anayejitosheleza
he foreknew by divine decree
alijua kimbele kwa tangazo la kiungu
exactly who would be his bride.
hasa hasa ni nani ambaye angekuwa bibi harusi wake.
He chose her.
Alimchagua.
Amen. Amen. She did not choose him.
Sio bibi harusi aliyemchagua yeye bwana harusi.
Amen. Amen. Hiyo ndio sababu mara nyingi sana hatufurahii sana kusikia mume akilalamika kwamba huyu sasa ni mwanamke gani? Kwa sababu tutakuuliza wewe ni mchaguaji gani? Unalalamika ni mwanamke gani? Tueleze kwanza, wewe ulilewa kabla hujamchagua? Ulikunywa? Ulivuta bangi? Amen. Ndio sababu lazima uwe timamu kabla ya kuchagua mke. Kichwa kiwe sawa sawa. Nabii anasema you must be sober.
Lazima uwe timamu.
Sober minded. Lazima uwe na kichwa kiko sawa. Sio umevuta bangi huko unadaka tu. Au umechochewa. Umechochewa, unaonaje? Na wewe unakimbia tu kama zuzu. Baadaye unasema jamani, mimi siwezi. Mimi siwezi. Nimesema siwezi. Huwezi. Nani alikuingiza? Wakongo wanakuambia sasa uliingia humo muje. Yaani uliingiaje? Uliingia muje. Sio yeye aliyekuchagua. Ndio maana nyinyi wadada, maana siku hizi ustaarabu wa siku hizi wanawake nao wanaposa. Mwanamke anayeposa huyo ni ibilisi. Yaani kama ukipokea posa kutoka kwa mdada akakuposa ukakubali, umekwisha. Mkiingia ndani na kuambia hivi, kavae kitenge, uwe mpole. Si alichukua nafasi yako mapema? Au unataka aachie mbele? Hamna kuachia. Yeye ndiye atakuwa kichwa cha nyumba. Na wewe ufyate unyamaze. Usituletee kelele wakati uliposwa. She did not choose him.
Hakumchagua yeye, yeye alimuita.
He called her. She did not come on her own.
Huyu mwanamke bibi harusi hakujileta mwenyewe.
Hakujileta mwenyewe. He died for her.
Yeye alimfia.
Ndio maana lazima utoe mahari. Ukidaiwa mahari, amen. Hakuna nipunguzie. Sema nitatoa nilichonacho, kingine mtanidai. Bwana punguzeni. Kuna kupunguza mahari. Kufa. Yesu alikufa, aliomba kupunguza. Yesu mwenyewe aliomba punguzo la mahari, baadaye akageuka. Alisema kama ikibidi kikombe hiki kiniepuke, unipe bure bure bila kufa. Alisema lakini si kama nitakavyo mimi, mapenzi yako yatimizwe. Yaani mahari uliotaja iwe ile ile. Yesu alitaka punguzo la mahari vikamshinda. Sasa hiyo haimaanishi muwapige sana mahari, lakini ukiona mwanamume amekuja amejipanga kabisa kutaka sana punguzo, bora ubaki na deni. Sisi wazazi na sisi tuendelee kufyonza fyonza wakati mnaendelea na maisha, mnaendelea kuleta mwaka kwa mwaka. Okay, tuendelee. Hayo mtabishana, mnaweza mkabishana, lakini mimi nina msingi. Yesu hakuomba punguzo la mahari. He died for her.
Alimfia.
He washed her in his own blood.
Alimuosha katika damu yake mwenyewe.
He paid the price for her.
Alimlipia gharama.
She belongs to him
Yeye ni mali yake na yeye peke yake.
and to him alone. She is wholly committed to him
Yeye huyo bibi harusi amejikabidhisha kwake kabisa,
and he accepts the obligation.
naye huyo Bwana Yesu anakubali ile jukumu.
He is her head,
Yeye Bwana ndiye kichwa chake,
for Christ is the head of his church.
kwa kuwa Kristo ndiyo kichwa cha kanisa lake,
As Sarah called Abraham Lord,
kama vile Sara alivyomuita Abrahamu Bwana,
even so the bride is happy
vivyo hivyo bibi harusi naye ana furaha
that he is her Lord.
kwamba yeye ni bwana wake.
Yaani mke anapaswa kuwa anafurahia kwamba huyu mimi huyu awe bwana wangu. Bwana ni mtawala. Nafurahia anavyonitawala. Maana namna anavyonitawala, ananitawala na gauni la Uturuki. Kabla nielewe, ananiletea saa nzuri. Ananitawala kwa kuniambia hakuna kama mimi. Amen. Kwa nasema mtawala gani nani kama huyu? Tunaimba nani mwanaume kama Yesu, na wake wawe na haki ya kuimba nani mwanaume kama Kamani. Yaani Natasha aimbe kimoyomoyo, nani mwanaume kama Kamani. Humo ndani humo. Kwenye level hiyo ya ndani, yani sio ampitishe juu ya Yesu, lakini kwenye level hiyo awe na furaha. Amen. Even so the bride is happy that he is her Lord.
Hata kwamba bibi harusi pia anafurahia kwamba yule ni bwana wake.
He speaks and she obeys, for that is her delight.
Yeye ananena na bibi harusi anatii, na hiyo ndiyo furaha yake.
Amen. Yaani bwana harusi akinena, bibi harusi anatii, na hiyo ndio furaha yake. Sio mkokotano. But have men heeded this truth?
Lakini
Men heeded this truth?
je, wengi wameisikia?
Wanaume wamezingatia huu kweli? Wanaume wamezingatia kweli hii?
Wamezingatia kweli hii?
Have they esteemed his person who alone has the full sovereign authority over his church? Hebu tuiache hiyo kwa sababu inaingia kanisani zaidi.
Je,
Amen. Bwana wabariki sana.
amen.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awabariki.
Amina.
Kwa hiyo tunaweza kufahamu vizuri sana mume afaaye na mke afaaye. Mume anayefaa atamtawala mkewe, atamtawala kwa upendo. Mke anayefaa atatamani kutawaliwa. Amen. Anajiandaa kuwa mtawala na anajikabidhisha na anaridhika. Kwenye hicho kipindi cha kukoma hedhi na kipindi chenyewe na baada, tabia za mwanamke huwa zinabadilika hovyo hovyo, zinabadilishwa na homoni. Amen. Kuna homoni fulani ambazo zinakandamiza Homoni ya kike ya kutii katika umri huo, ile homoni ya kike inayomfanya atii inakandamizwa chini, badala yake inapanda juu homoni ya kiume. Na hayo ni maumbile, hatuwezi kuyakataa. Homoni ya kiume inapanda juu, kwa hiyo mwanamke anapoteza ule uwezo wake wa kuweza kuhimili kutii. Kwa wakati mwingine unamkuta anakuwa na hasira kalikali, analipuka tu ghafla, bubu bubu bubu. Wewe unasema amenibadilikia. Hapa hutakaa. Nakwambia hapa hutakaa, utajua mimi ni nani. Kumbe huelewi, ni mambo ya kimaumbile. Kwa hiyo lazima uwe unaelewa, mke wangu saizi anapita umri gani, ana badiliko gani. Kwa hiyo unamvumilia, na anaweza kukubwatukia hata mbele ya watu, inakubidi uwe tu mpole sometimes. Uvumilie, maana utafanyaje? Yatupasa kuyapata majaribu na matata, na Bwana hakutuficha. Vumilia, vumilia, ndio hii. Kwa hiyo kuna nyakati wanapitia kama hizo. Amen. Kuna wakati hata hakutaki katika unyumba. Hakutaki tu, hataki tu. Sio hataki. Tukiwa na wanandoa tungeenda ndani zaidi hiyo tu. Kama ni hapa tuko, hapa tuna mixed multitude, tuna kundi mchanganyiko. Tungekuwa peke yetu tungeenda kilindi zaidi. Tungezungumza kwa sababu hayo mambo nayo yanahifadhi ndoa. Watu wengine hawajui. Kwa hiyo wanaingia tu baadaye mgogoro mkubwa na nini, wanasema amenibadilikia. Tena sasa itakuwa bahati mbaya labda mama alikuja kumtembelea kabla hizo hali hazijaanza, ndio aliondoka mwezi uliopita. Sasa tangu mama yako amekuja hapa sijui amekulisha nini. Kumbe hamna alicholishwa chochote. Unataka kumuonea bure mama wa watu. Ni mabadiliko ya kimaumbile. Kwa lazima tufahamiane.
Ndio.
Kuna umri mwanamke akifika anaogopa uzee kweli. Kwa hiyo kila wakati ana wasiwasi, hana amani. Sasa anataka mume ambaye ataendelea kumwambia kwamba we bado ni mrembo kama ulivyokuwa msichana, ili asahau huo ujinga anaofikiria. Vinginevyo kila saa anaenda kwenye kioo anasema ndio nimekwisha, nimekongoroka hapa. Sasa time hiyo ndio anahitaji mtu anamwambia mbona siku hizi unapendeza zaidi. Haleluya.
Amen.
Amen. Hata akienda huko anakutana wenzake wanamwambia aisee, lakini sasa hivi unaonekana umekuwa mtu mzima, umezeeka. Anarudi amefadhaika, akifika anasema nilikuwa na fulani wananiambia nimezeeka, eti wewe unanionaje? Unasema wana mapepo. Hiyo ndio namna ya kulinda nyumba, inakuwa hivyo. Kwa sababu mwanamke yoyote yule anataka kila wakati awe anavutia, awe kama kaua ambako hakanyauki. Akaki likianza kuinama inama hivi huwa shida imeingia. Sasa kunatakiwa mtu anayeelewa.
Ndio.
Na mimi nikuambie, wewe ukisharidhika naye mzunguko, wengine wote ni mapepo tu.
Ndio.
Wengine wote wanaomuona tofauti ni mapepo tu. Mungu awabariki sana. Nafikiri niishie hapo.
Amen.